Naitwa Mashiko Kitobelo, mkurugenzi wa Geita Millennium ambayo ofisi zake zipo Kalangalala Geita. Mashine ya kutengeneza mkaa mbadala iko mtaa wa Mpongo ambako tunatengeneza mkaa mbadala ambao unatokana na matakataka. Tunaokota matakataka mtaani, tukisha yakusanya tunayachakata kuwa mkaa. So mkaa mbadala ni rafiki wa mazingira kwa sababu kwanza tunasafisha mazingira na tunaokoa misitu kwa kutengeneza mkaa uliotokana na mabaki ya mimea kama magunzi, maganda karanga na vitu vingine, maboksi, makaratasi na malanda. Kwa hiyo hii ni mkaa ambao unatokana na mabaki ya mimea ambao unakuwa ni rafiki, hatukati miti. Sisi tunachukua matakataka tunatengeneza mkaa.
Pia tunalo banda la Wizara ya Madini na taasisi zake.
Lakini pia tunatengeneza majiko banifu ambayo yanasababisha mkaa unaotumika unatumika kidogo kwa sababu yametengenezwa kwa viwango vilivyokubalika na serikali.
Kwenye banda la Wizara ya Madini kuna taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania GST. Hawa shughuli zao ni utafiti wa madini, maabara ya madini, ushauri
Kwa hiyo tunatengeneza majiko banifu ya mama tilie, majiko banifu ya familia na majiko banifu ya mashule, yote kwa ajili ya kupunguza matumizi ya nishati na kupata nishati safi ya kupikia.
ushauri elekezi pia. Kwa hiyo fika kwenye banda lao pale utaweza kuwaona wa GST kwenye banda la Wizara ya Madini, utaweza kujifunza namna watakuelekeza, utajifunza njia za utafiti na vitu vingine, mambo mengi yanahusiana na swala zima la madini.
Uitikio ni mkubwa hasa kwenye mkaa mbadala. Majiko kwa sababu yanakuwa bado tunayatengeneza ni ya gharama, watu bado wanakuwa wana uitikio mdogo, lakini watu wananunua.
Maabara ya madini, fika kwenye banda lao pale, utaweza kuwaona GST kwenye banda la Wizara ya Madini.
Lakini tunashukuru serikali kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia ana mpango wa kuweka ruzuku katika majiko pia kama alivyofanya kwenye gesi.
Lakini kwenye banda hilo pia tunao TMDA, hawa vile shughuli zao wanazofanya ni ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, ukaguzi wa migodi, kutoa leseni za madini.
Kwa hiyo tunaendelea kumuomba ruzuku zikipatikana, majiko yale yatapungua bei sana sana sana, na hapo ndio wananchi wataweza kuyanunua bila shida.
Wako TMDA, wako kwenye banda la Wizara ya Madini.
Sasa hivi majiko yanauzwa, mfano ni jiko standard ambayo lina milimita 2 chuma galvanized linauzwa 35,000. Sasa pale ikipatikana ruzuku itapungua bei, ambapo ndipo pataonekana uwezekano wa wananchi kununua hata kwa shilingi 8,000, 5,000. Kwa maonyesho tangu tarehe 2 mpaka sasa hivi mkaa tumeshafanya viroba 22 vya kilo 30 30 mpaka jana jioni. Alafu majiko banifu yapo yale ya shilingi 20,000 yameshachukuliwa majiko 12. Alafu yale majiko ya 30,000 ambayo ni majiko ambayo yametengenezwa kwa galvanized sheet, yale yameshachukuliwa majiko 9 mpaka sasa hivi.